Gogo, najua kabisa umeshaoa. Yaani wewe umeshaoa.
Mwanabule, sikiza ngombe kitu moja. Wewe nenda nyumbani. Rudi nyumbani, mimi nitakuja. Unakuja bila taarifa. Umenielewa vizuri? Hayo maneno unayosikia huko sijui nimeoa, hayo maneno hayahusiani na mimi, hayahusiani na yani usiyafikirie hivi vitu kama hivyo, unatakiwa unisikilize mimi. Mimi nitakuja huko huko.
We! Yaani hapa sitoki. Yaani hapa sitoki leo, sitoki hapa.
Sasa utoke hapo unakaje hapa hivi Mwanabule? Mimi nakukimbia wewe, mimi nakukimbia. Mimi nikimbie kiumbe changu. Na nawezaje kukimbia kiumbe changu? Mimi wewe ndio mwanamke ninayekupenda. Wewe mwenyewe unajua. Wewe ndio roho yangu toka long time, wewe unajua. Sasa wewe unakuja hapa afu nenda nyumbani, mimi nakuja.
Naondoka Gogo. Ila nakupa dakika 5 tu.
Sasa ukisema dakika 5, dakika 5 sisi tumeshaisha.
Nakwambiaje Gogo? Natoa mguu wangu hapa. Natema mate.
Mwanabule sasa nenda basi.
Yasikauke. Naondoka.
Vipi mbona hai?
Nilikuwa naongea na Makame pale, kuna viwanja vimeletwa vinauzwa vingi sana, viwanja vya bei rahisi milioni 3 milioni 3.5. Kwa hiyo kama kuja na madokumenti makubwa, nikawa najaribu kumwangalizia kwamba je, haya ni halali kwa viwanja kuuzwa ili mimi watafutie wateja. Ndio nilikuwa naongea naye pale Makame, ameondoka lakini.
Cha ajabu sasa ulivyotisha. Maana mimi sijakuuliza ulikuwa unaongea na nani?
Ndio nilikuwa naongea na Makame mke wangu.
Umeanza kujiongelesha mwenyewe tu. Na huyo mlango kwa nini umeufunga? Toka lini mlango umeanza kufungwa huyo mlango hapo?
Sasa mke wangu ule mlango umejifunga na upepo. Mimi natoka pale mlango umejifunga na upepo ule. Mimi sija, kwa nini nifunge mlango? Kwa nini nifunge mlango?
Gogo. Usinichanganye. Ndio kwanza ndoa yangu changa. Usichanganye akili changu. Hii akili yangu ina mambo mengi. Usinitume nikafikiria mbali. Haya, tuachane na haya bwana. Mimi hapa nilikuita, yani nimeshindwa kufikisha maji kwenye mdomo. Yaani nimeshindwa kabisa.
Sasa mke wangu usiunywe maji si haya hapa.
Ah. Si bwana njoo maaba yenyewe. Nipeleke mdomoni.
Haya basi.
Yeye natamani ningekuwa na mpinzani mtaani uonyeshe kama sasa unanyataje juani? Yaani wewe hujaongeza hata kunipetipeti.
Haya twende.
We, vipi? Leta ufunguo kwa naona ushaanza kukimbizana kimbizana ovyo.
Najisaidia.
Makame njoo.
Haya, nakuja. Nilikuwa kidogo nina haja.
Makame, ongea na rafiki yako. Huu moto alioingia ni moto wa kifungu. Yaani ni moto wa kuotea mbali. Naondoka. Nimempa dakika hizi dakika 5. Asipokuja narudi.
Mimi nasikia moto moto tu. Sio kaunguza nyumba tu. Mwangalie. Hasira tu.
Mke wangu, hivi unavyofikiria wewe mimi ninachoka. Usiku ninakoroma utafikiri simba anafanya mapenzi kwenye kichaka. Unafikiri kinachonichokesha mimi nini?
Labda kwa sababu ya hekaheka za usiku.
Hekaheka za usiku, kuchoka kwa hii kazi ya ujumbe. Sina ninachokipata. Naona ninafanya kazi tu, ninatembea nazurura, utafikiri punda kilongwe na mwenyekiti anavyonituma kama mtoto wake. Mimi bwana ninachokwambia hivi, hii kazi mimi naiacha ujumbe.
Sasa Mungu ukiacha itakuwaje? Kumbuka hapa wananchi wote wanajua wewe ndio mjumbe wao na wanakuamini. Leo ukisema uache na
Mjumbe, tafadhali, mimi nimetokana na mke wa mtu mtaani, afu kizingatia mimi ni mtu mzima. Sasa nimekuja kutoa kwako malalamiko, naomba ulifanyie kazi kabla sijafanya maamuzi mimi, sawa?
Unapokuja hapa uje na adabu na heshima hapa kwa mjumbe. Hapa ni serikali.
Shikamoo.
Ehe, marahaba.
Sasa mimi nimekuja, nahitaji ulifanyie kazi kabla sijafanya maamuzi yoyote mzee wangu, kwa sababu naamini wewe tumekuchagua uwe kwa ajili ya kulinda mali zetu, usalama wetu na kila kitu. Sasa katika hili naomba ulifanyie kazi mzee wangu kabla akijatokea kitu chochote.
Naona nabweka tu. Kisa nini?
Mimi nimetukanwa, nahitaji heshima.
Kwa hiyo umevunjwa heshima.
Eh.
Hivi wewe huo mkufu ulovaa, nikikuangalia ule kembe sijui la dada yako, umenyosha misuko, sijui umepiga piko, haya umevaa na hereni. Watu kosa kutukana na kuzalilishwa wewe punda.
Kwa hiyo unanitusi mzee, si ndio?
Mimi nakwambia.
Unaamua kunitusi, si ndio?
Hivi wewe utafanya maamuzi gani wewe kolo wewe mtindiga eh? Ngele wewe tutusa luambaluse. Liwazo uliwalo ulijui.
Unajua mzee, sikuelewi shemeji, hebu msikilize mumeo.
Wewe, oh, huyu sio shemeji yako ng'ombe we. Huyu ni mama yako.
Mimi sio mamangu, mamangu yupo nyumbani bwana. Sikiliza mzee, naomba ulifanyie kazi. Je, inakuwaje? Inawezekana ama haiwezekani?
Mimi kwenye ujumbe napata nini? Nahangaika tu mimi. Mimi najitolea tu. Kwa hiyo mimi napata kitu gani?
Mzee nakwambia sasa mimi naondoka. Mimi naondoka, lakini kitachotokea huko naomba tusije kulaumiana kwa sababu nadhani unanifahamu tabia yangu. Sasa mimi balanga yangu ninakuanzisha kule na mtu yoyote asiingilie.
Kumbe wewe unajiona mzima wewe. Hapo wewe usijaribu hapa. Hii meli hii imezama meli ya chuma, itakuwa hiyo jazi ya mbao. Au tujui ndiko sisi wakina Wantana Mera tumeogelea maji ya shingo lakini haijaloa. Unaona hiyo? Nikikwambia hii kazi mimi ni ngumu, imenishinda mimi nifika hapa, wewe uamini. Hii kazi mimi nakwambia mimi naiacha sasa hivi. Sina lolote nalipata mimi zaidi ya umaarufu tu. Bwana, hii kazi naiacha. Bora nirudie kazi yangu ya udalali ya zamani na mipoli hii mitalanda sijui nini. Kipiga mshindo mmoja sasa tunajilamba.
Mume wangu pole, pole changamoto.
Sasa hiki cha mtoto yule hajatoa boko kama yule wa siku ile. Kaja na mkeo ushapiga na mapanga makofi, mkeo anataka kulala huko. Sasa wewe unaona ujumbe wewe. Nikikwambia wewe uamini.
Hatari.
Sikitu mwanangu, mimi nishachoka kukulisha humu ndani. Nataka nijue kila siku nakuhudumia humu ndani, nimechoka.
Kwani shangazi, hii tumbo yangu imekaa usoni au imekaa kichwani? Mbona kila tukikaa tumbo, kila tukikaa, mimi hata baba mwenye tumbo simjui shangazi. Yaani simjui kabisa. Kwanza hizo mada mimi sizitaki kabisa, nimechoka jamani.
Basi kama babake umjui, mimi nimechoka kukulisha humu ndani. Wewe una baba, si una baba? Kakuhudumia mwanzo mwisho. Nataka nijue mimba hiyo babake nani, nijue anisaidie majukumu. Mimi nimechoka humu ndani majukumu. Kila siku kuhudumia nimechoka. Kama huwezi kukaa hapa nenda tu kwa hiyo mwanaume kaishi.
Kwani mtoto wangu anakula cha kwako shangazi?
Unachokula sana kwa mtoto mtumboni. Au unakula nini humu ndani? Unakula nini humu ndani? Unaona utakunitibua. Nimechoka na kwamba funga vilago vyako nenda unapoenda na hilo tumbo lako.
Alafu hayo mambo unayoongea hapa hata sio, yani hakupaswi kabisa uyaongee hapa. Sasa kwa taarifa yako, nenda kasimame pale. Yaani uongee humu ndani bado hawajakusikia.
Wataka wasikie? Jamani mwanangu mimba yake haina baba. Kila nikimwambia nisikie, nitafute baba yake ataka mwenye mimba nimuone.
Ha? Shangazi mwezi mchanga au?
Ndio nishatangaza.
Shangazi.
Be.
Kumbe upo.
Nipo shangaza leo.
Sasa mimi nataka nijibu kidogo. Maana nimesikia ile neno limetupwa pale ni kama wamenitupia mie. Anavyosema hivyo, yani kama vimenigusa mimi dada, hata vinihusu. Ndio kwanza sijasikia hata kitu mimi. Sijasikia chochote. Niko busy zangu naosha vyombo. Haya nihusu mama mambo yako. Shangazi ndio umeingia ndani.
Shoga yangu naingia ndani, nimechoka hadi mtu nimechoka.
Ah, basi sawa shangazi.
Baadaye.
Aya. Ndio tushabaki bila sauti sasa.
Naona leo chizi mgeni umeongea. Alafu usichokijua shoga yangu, mambo yasiokuhusu, achana nayo, yatakugharimu binti. Si unanielewa?
Kwanza hapo hapo kitu kama ulivyoongea, mwenye hiyo mimba, yaani baba mtoto, muuza picha.
Mambo na sio picha tu. Yaani una mwenye mimba hii ana moyo wa dhahabu ila mkono wake wa zege. Si unanielewa shoga yangu? Mengine achana nayo shoga yangu, maana ukiyajua yatakupa pressure. Kaa nyuma spika usikilize mdundo.
Kama kweli bora tu niachane nayo. Dunia imejaa mizinga. Bora mlevi anayejua ratiba kuliko msanii asiyejua kesho yake. Du, mimi nakushauri, unaniletea ujeuri, nataka kukusaidia tu kwenye mashida yako mwenyewe. Huna mwelekeo, huna mbele, huna nyuma. Aya, unaleta ujeuri kwa sababu hiyo mimba bado ndogo changa. Ikifika miezi 8 9, nisikuone nyumbani kwangu kule na kibakuli. Eti nataka uji, wewe nitakavyokushushua na kukufumua. Hey, aya. Wewe lete ujeuri hivyo hivyo. Tena jana sister du unashika mimba. Sister du unashika mimba bila bwana. Kwa sister du ni sisi enzi zetu hizo. Tulikuwa tunadanga tunadangia dagaa. Wewe uogopi? Unilete mimi umama, unilete mimi umafia. Alafu wewe hiyo jina lako la kuniita mimi sijui mgeni chizi sijui nini chizi unaijua wenyewe tena uishi. Usije ukaniletea maana mimi narusha ngumi wewe, nitakuja kukurushia ngumi. Au utata jina la mamako la utosini.
Shamba wewe.
Huruma na kuonea wewe kwa mwanaume uliomuingia bila kumjua.
Eh?
Laiti ungemjua iko yaani iko kitu chokiingia wewe, na sisi usingepata tahamu ya kukaa kuosha vyombo shoga yangu.
Nileta mishamba mtukane mume wangu kwa ziki gani ulionao, kwa urembo gani uliokuwa nao? Shatelekezwa na mimba pale, unaanza kuniletea mifujo, niletee mifujo. Hehe, wewe najitambua.
Ila matusi yako ya kimya kimya siyapendi.
Ukimya ni jibu la busara kwa mtu asiye na mwelekeo.
Kama ni kazi nitapata. Ila sasa we mapenzi yako yamekuwa kama umeme wa TANESCO.
Kwa hiyo sio sipatikani?
Ya, unajua hilo.
Mbona umeme unakatika mara moja moja tu?
Mimi nitakuwa kama jenereta. Muda wote nitapatikana hata kama umeme haupo.
Uamuzi wako.
Ah, Stella. Moyo wangu bado unakuhitaji.
Rupia, uamuzi wangu uko pale pale. Ninachohitaji ni ndoa. So the key is in your hands. Okay.
Shemeji, vipi? Vipi hali yako? Vipi shemeji yangu, naona hai hai. Wenda wapi?
Huu mguu unauona kwa Gogo.
Mbona hujani hata taarifa basi shemeji yangu kushindwa kunipa?
Sio mipango tofauti. Na hata huu mzigo ni mzigo wa Gogo, kwa hiyo nampelekea mwenyewe.
Ni kweli hata kama mzigo ni wake lakini si wa kumfanyia hivyo. Lazima ukumbuke wewe na Gogo mntoka wapi. Na hapo ukija hali hiyo, ukienda tu kwa haraka hivi utampa pressure, utakuja muua mwenzako, atakuja acha kichanga. Mbona hufahamu? Saa nyingine unisikilize mimi shemeji yako, naona mbali mie.
Hivi wewe hauna mke?
Na tayari.
Hauna watoto? Sasa kwa nini unanizuia mimi nikiwa katika hali kama hii?
Sasa mimi sikuzuii, mimi najenga. Tena najenga kwamba nitaka mwisho wa siku
Mume wangu, kuna nini hapa? Mbona kama unanichanganya?
Hakuna kinachoendelea.
Hamna kitu nini wakati na mwanamke amekuja na tumbo lake humu ndani. Wewe mwanaume vipi?
Sasa
Kwani kwamba huyu mwanamke kumbe ulimtia mimba huko? Saa hizi anaona sijui umhudumii, si umefanyaje? Ameona akuletee humu ndani, si ndio?
Dada, mimi sikuhusu hata sumi. Alafu ukiniangalia mimi na wewe, mimi naweza kutembea na huyu?
bora sasa umwambie, manake mke wangu naye umbea unzidi. Nisikilize mie shemeji yangu, kila kitu tutakiweka sawa.
Usinishikie kiuno wewe na usiniambie mimi hivyo. Siongei na wewe. Naongea na huyu. Sijamalizana na wewe, nimekwambia nina wewe. Sio kama unanielewa.
Umeataka
Nimeataka kitu gani? Yaani hapa nakwambia patachimbika.
usinipande kichwani, nina uwezo wa kukuacha kuingiza chuma kipya chengine na mapaulo.
Wewe mwanaume wewe nakwambia wewe utanitoa roho.
Mwanamke una mdomo wewe, huo mdomo wako utakuja kuponza wewe.
Hauwezi kunipoza mimi bwana wewe.
Subiri basi shemeji yangu, sasa mbona unaondoka hatujamaliza?
Hebu niache. Unanichanganya.
Yote umeataka wewe.
Nani?
Mimi nakosea kweli kuoa hapa.
Wewe ukosea kuoa nini? Mimi ndo mke wako. Nakwambia hatuachane.
Wewe mbona una wivu mbaya wewe?
Unajua mwenyewe nakwambia huko huko, nakuja huko huko nakwambia.
Nipoteze.
Nikwambie kitu. Mimi hapa sitoki na ndio nimeshafika. I am Jamila. Tunaelewana eh? Hey.
Wewe vipi kwani? Mbona hivyo? Hii ni nyumba ya mtu, watu wanakaa na familia zao, wanaishi na familia zao hapa ndani.
Sitoki. Ndio nimeshafika na leo yani viano vya kwetu vinapanda leo.
Sasa ustaarabu unatakiwa uje kiustaarabu, huwezi kuja hivi ghafla ghafla tu.
Hey. Mke my foot. Mke my foot. Ndio nimeshafika eneo la tukio na stoki yani dogo.
Gogo, mbona ungevyo na mgeni eh?
Wewe, mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji, naitwa Jamila aka mke mwenzio, sawa eh? Na huu mzigo ni wa Gogo. Na ndio nimeshafika sasa kokote na nimeambiwa hapa ndo kwake. Kwa hiyo mimi ni mke mwenzio in shortcut clear.
Makame.
Wewe unasemaje wewe mfungufu wa akili? Gogo.
Jamaa kuna nini?
Kuna nini?
Nasikia kizogo tu. Nisikilizeni, wengine walinzi wateseka usiku na mbu. Sasa hivi walala msai kwa ikia kelele. Umo majiani mwa watu na majumbani mwa watu. Sasa nisikiliza, twende tukazungumze.
Mimi nishafika hapa siondoki.
Kuna mambo muhimu usitake kuharibu. Huyo gogo mwenyewe anisikiliza na yule pale pia anisikiliza na wewe atakiwa unisikilize hivyo hivyo. Hebu tuende tukaongee tukazungumze.
Sasa naenda kufanya nini wakati mimi nishafika hapa nyumbani?
Bado hujafika, kuna mambo mazuri huko. Usitaki kuharibu sasa hivi na wewe usitaki kufanya mambo kinyambi nyambi.
Tuzungumze nini wakati mimi nishafika hapa?
Usitaki. Ah, mimi ndo kiongozi wa hapa. Usitaki kuchonga milizi.
Wewe, sasa mbona tu?
Ah, twende huko.
Shida kweli si. Yaani watu sio akili mbovu. Eh?
Hivi yaani kama sijaelewa eh? Yaani
Mimi sielewi.
maana umemsikia eti AKK sijui AKK mke mwenzangu, alafu tena ni mjamzito. Gogo, kuna nini kinachoendelea
Ndio mke wangu yule kapotea njia. Mimi mwenyewe akili yangu hapo iko nzee. Yaani sielewi yule kapotea njia. Mimi simjui. Sielewi chochote. Mtu nimefungua mlango kagonga, nimefungua mlango. Kurubu, yuko hapa. Simjui mimi.
hivi Gogo?
Eh.
Hivi unanichukuliaje?
Wewe tena.
Yaani unanichukulia kama malaya uliomwokota ukaja kumweka ndani, yaani kama kituko. Yaani heshima yangu kwako mimi siioni Gogo. Toka nilivyoingia mimi ni matukio. Naomba uniambie ukweli.
Sasa mke wangu nisikize vizuri. Kwani mke wangu wewe unaweza ukaona simu, ukapigwa simu na mtu hajui kakosea namba. Kwambia nimekosea namba. Wewe ulimpa namba. Sasa huyu mimi naona kakosea njia kaingia tu.
Ah.
Yaani kurupukurupu mtu kaingia pu. Ndio maana mimi nikanamsema sasa mimi namjulia wapi yule?
Aya.
Ndio maana Makame kaja kumtoa. Wewe unajua kwa nini kama Makame kaja kumtoa? Ina maana pengine mgeni wake anajua na Makame.
Gogo, usinifanye mtoto mdogo. Ina maana kuna kitu mnashirikiana na Makame.
Kitu gani?
Si umesema amekosea nyumba?
Eh. Sasa ngoja. Nisikilize kwanza. Sikiliza unachoambiwa kwanza. Sikiliza kwanza wewe mwanamke, nisikilize. Jamani. Eh? Kwani ukatokea wapi huyu? Eh? Ah, hii kesi. Eh? Sasa kaelekezwa na nani huku? Kapajuaje? Huku kapajuaje huku? Hii si kiama hiki kimeshaanza hiki jamani. Hey.
Niache, niache, naomba uniache.
Sikiliza.
Naomba uniache. Umeona ulichonifanyia? Mimi sitaki kuamini kabisa.
Nisikilize Jamila, usitake kuharibu. Ushanifahamu eh? Watoto wa karne hii mkifanya hivyo ugomvi gomvi, mwisho wa siku atagoma kutoka. Atakaumwa mo tumboni. Wajua mtoto akaa miezi 9 ukijumlisha na 9 18 atagoma kutoka huyu.
Siwezi kukubaliana na hiki. Mbona alivyonizalilisha? Mimi mpaka sasa hivi nishakuwa na pressure tayari.
Ah, usiwe na pressure ukaje ukafa hapa. Mie nakwambia Makame ni mtu wa mwanzo kugundua moto, na mimi na akili kweli hapa muda wote watu wapishana hapa kuja hapa kutaka ushauri. Sasa wewe sijui unahangaika nini, na mimi nataka nikupe ushauri nzuri hasa. Yule baba yake ni mjumbe. Kwa hiyo tukienda kwa baba yake kila kitu huwa sawa. Wewe using'ang'anie gogo. Gogo hana kitu yule. Gogo ndo gogo kabisa. Mi baba yake muda wote huwa ananiita kwenye vikao vyake. Na baba yake ni mtu wa kuondoka kwenda Dodoma, Marekani, London. Kwa hiyo ukifika kule huenda hii mimba ikalelewa Amerika, mtoto akaongea Kiingereza.
Kama unanidanganya.
Mimi sikudanganyi. Kama nitakudanganya basi nakupa 5,000. Sasa nisikilize. Mimi nitakupeleka, lakini hapa ushauri ni buku na kukupeleka ni 5,000. Unakubali?
Nidanganye.
Ah, wewe sitaki kudanganya mie. Niliwahi kudanganya na miaka 15. Haya.
Kauzibe, kauzibe, ni nini nimekosa? Kauzibe, kauzibe, njia iko giza. Kauzibe, kauzibe, naimba na machozi. Kauzibe, kauzibe, nataka majibu wazi. Nimepanda mlima, bado chini naonekana. Nimechora ramani, barabara imefutika. Ni kama upepo unaovuma bila mpango. Maisha haya au ni mimi nimechanganyikiwa? Kila hatua